Mchezaji wa kwanza kabisa Tanzania hii Kwenda Ulaya.
kwenda Ulaya. Ng'ambo.
Ng'ambo, Sunday Manara. Oh, unasema nini?
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na nakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba jezi za awamu hii kuna logo nyingine zimewekwa lakini hazijawahi kutangazwa kama Mo nini ile Mo 29 ile.
Hiyo sabuni bosi wangu, haijawahi kutangazwa vipi? Kwani Mo ushajua? Ukienda Mo basi ushajua ni Mohamed. Kwa maana yake ile Mo 29 ni sabuni.
Lakini haijawahi kutangazwa mwamba.
Kutangazwa vipi sasa yani? Kutangazwa vipi?
Haijawahi kuwekwa wazi na Mo. Mo hajawahi kuita waandishi wa habari kuweka wazi kwamba kuna kitu kingine nimeongeza kinaitwa Mo 29.
Huu ni msimu mpya. Kwa maana kila kitu vipo ndani ya bodi. Kwa maana hivyo vitu unavyoviona. Sasa watu wametaka jezi zinduliwe, maana jezi ingezinduliwa kwa muda ambao ulipangwa kutokana watu walikuwa na pressure, wameomba pressure uongozi ili jezi imezinduliwa mapema. Nilikuwa najua kama kuna udhamini utaongezeka. Kwa hiyo nilivyoona kitu kama hicho Mo 29 kwangu sio kigeni, lakini nilikuwa najua kwa sababu mambo kila siku Simba ni brandi, kila siku inajibrandi, vitu vinakuwa. Kwa hiyo unategemea kila baada ya muda kuona vitu vipya. Kwa hiyo mimi nilikuwa natarajia kuona udhamini mpya au hiyo Mo 29. Nilikuwa najua kuna bidhaa mpya itaingia. Lakini Mo 29 nilikuwa sijajua kama itakuwa hiyo, lakini nilikuwa nategemea bidhaa mpya itaingia. Kwa kuona kitu kama Mo 29 sio kitu kigeni. Mimi sidhani kama kuna shabiki wa Simba amelalamika kitu kinachoongezeka kwenye jezi. Sababu kuongezeka kwenye jezi ndio kuongezeka kwa pato la Simba. Yaani wanapoongezeka wadhamini kwenye jezi ndio pato la Simba linavyoongezeka. Hamna shabiki aliyolalamika, labda upande wengine, labda mashabiki wa timu nyingine, sio Simba. Hamna shabiki wa Simba aliyolalamika.
Sawa, vitu ukiangalia kwenye jezi vitu vimeongezeka, lakini kwenye uwekezaji hela ni ile ile.
Uwekezaji hela ile ile kitu gani? Yaani uwekezaji upi ambao unaosema wewe hela ile ile?
Kwa kaweka shilingi ngapi?
Hiyo hela budget iliyowekwa ambayo ndio Simba itakiwa ipewe hiyo hela bilioni 20, si ndio bwana? Hiyo ambayo ilikuwa inatakiwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wamepiga kelele, watu wamepiga pressure iwekwe hela imewekwa. Kwa sio kwamba labda umeongezeka Mo kwamba hiyo Mo 29 kwamba ndo sijui inatakiwa uwekezaji nao uongezeke. Hiyo itatokea baadaye, lakini sasa hivi kutokana na bilioni 20 iliyotakiwa iwekwe ishawekwa.
Kwa hiyo unakubaliana kwamba bilioni 20 zimewekwa, lakini bila bilioni 20 zimewekwa sawa, lakini Mo 29 haiko kwenye system.
Ipo kwenye system, si Mo, si bidhaa Mo. Bidhaa ya Mo hiyo ni Mo. Kwani hiyo bilioni 20 katoa nani? Sikatoa Mo wewe.
Mo lakini haja Mo katoa bilioni 20 lakini hajaweka wazi Mo 29.
Mo 29 si Mo huyo huyo, kwani bidhaa ni hiyo hiyo. Mtu mtengenezaji ni huyo huyo. Kwa hakuna tofauti, ni Mo 29 hata ikiwa Mo nini. Kikubwa sisi tunataka furaha, timu inafanya vizuri, tunasajili, tunauza wachezaji kwa bei kubwa. Kwa hicho ndo tunachokitaka sisi. Vitu vingine yeye aweke tu ili mradi sisi tupate furaha basi. Aweke tu ili mradi sisi tunataka furaha.
Mwekezaji
huyo aliotoa hela ndo huyo anaoweka na sisi ndo huyo anaotusababishia sisi ushindi.
Mwekezaji siku zote inabidi aweke wazi kitu kama kimeongezeka kwenye kampuni yake na kwamba hicho kitu kitaongezeka kwenye jezi.
Watu waliokuwa ndani ya bodi wanajua. Sisi ambao mashabiki tukiletewa kitu ambacho kizuri, sisi kazi yetu ni kuvaa, kununua jezi na kupeleka mbele timu yetu iende vizuri. Kuisapoti timu na kusapoti bidhaa ambayo inatolewa na bosi. Ni hivyo tu, hakuna vitu vingine.
Mo Sport.
Mo Sport, si Mo huyo huyo bosi, Mo Sport wewe labda unavyojua maana yake nini? Mo Sport ya maana yake nini? Wewe labda nikueleze ndugu mwandishi wa habari, wewe unavyoelewa Mo Sport maana yake nini? Wewe unavyoelewa wewe. Mo Sport ni mambo ya burudani, michezo. Si huyo huyo mwekezaji, kwani kuna Mo Arena? Mo Arena, Mo Foundation ipo. Vyote hivyo vitu ambavyo vipo katika taasisi moja. Hiyo yote ni taasisi moja. Simba ni taasisi. Kwa watu wanapokuja kufanya uwekezaji wanakuwa watu makampuni tofauti tofauti. Kwa vitu ambavyo sio vya kushangaa. Hii ni taasisi. Kwa taasisi inakuwa na vitu vingi. Taasisi ni na watu, ni ya watu. Kwa hiyo kama ni taasisi na watu, kwa hiyo lazima vitu vingi viwepo. Ndio maana taasisi. Haiwezekani taasisi ukawa wewe peke yako au akawa mtu mmoja na nini. Hakuna. Yaani huyo hata kama ukiwa mtu mmoja maana yake lazima uwe uwekeze vitu tofauti tofauti. Inahitaji ubunifu. Kwa hiyo vitu wanavyofanya Mo ni ubunifu.
Ni mshahara.
Bwana, zimebaki siku chache kuelekea Simba Day. Unaizungumziaje hii?
Simba Day kwanza tumejiandaa vizuri. Kikubwa tumejiandaa vizuri na tutafanya kwa sababu wenzetu waliofanya wale wamefanya ile ni fagia uwanja. Fagia uwanja, ile inaitwa fagia uwanja.
Wananchi kafagia uwanja.
Yule kafagia uwanja, ile inaitwa fagia uwanja kwa sababu hata kuna ngoma za kina mama hizo, kuna fagia uwanja, si kuna beseni, si kuna nini. Kwa hiyo wale wamefanya ile fagia uwanja. Sisi ndo tunafanya shughuli yenyewe kabisa. Hiyo tarehe 19 ndo shughuli yenyewe. Si ndo watu wa shughuli, si watu wa kazi. Kwa tarehe 19 hiyo siku ya shughuli. Washafagia uwanja, washafanya nini na nini na nini. Sisi sasa ndo yule kama mwali wetu, sisi tunamtoa mwali. Tunamtoa mwali.
Lakini uliona zile show za siku ya mwananchi, kuna pap na yule jamaa au nani yule Kofi. Kofi aliua pale.
Kaua kafanya show gani? Watu wanasinzia tu, wanaonyeshwa kwenye majukwaa kule wamesinzia. Sisi tutaleta mtu ambaye kila mtu atakuwa kai muda wote, watu wanaamka tu. Mambo inapokuwa unapoandaa kitu lazima uwe mbunifu na ujipange. Unaonekana hawajajipanga, walikurupuka kwa sababu mtu anafanya show huku watu wamelala wanasinzia. Sisi hatutafanya vitu kama hivyo. Sisi tumeona walipokosea wapi, sisi tutafanya zaidi ya vile. Wamefanya vitu vya kawaida, kwa hiyo sisi tutafanya vitu kwa sababu sisi ni wabunifu. Na si kila kitu vitu vyetu ni vizuri. Kwa hiyo tutafanya kitu kizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki waje kwa wingi, wakate tiketi mapema, wajae kwa wingi uwanjani siku hiyo tarehe 19 asubuhi tu mapema. Tunafanya mambo yetu, tuna jambo letu siku hiyo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hadi kufika siku hiyo ni siku ya Simba. Na sasa hivi watu watuache kwanza, hii ni siku ya Simba. Hiki ni kipindi cha Simba hii.
Maandalizi mazito.
Yaani vitu vizito, yani itakufa jitu pale siku hiyo. Litakufa jitu. Na sisi tunawasubiria vile vile tarehe 25 tunawaua. Wakae huko kwa wakae wajipange mapema. Tofauti na hivyo tutawaua mapema tu.
Simba Day bila Manara.
Sa Manara yeye mchezaji anacheza namba ngapi? Manara yeye mchezaji. Manara yeye anasema sema tu, sio mchezaji. Simba Day sisi tulichokuwa tunataka wachezaji wazuri, wametuletea wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba Day itakuwa bora zaidi ya miaka yote iliyopita. Zaidi ya miaka yote.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba na uongozi mzima wa Simba kiujumla.
Mimi kwanza uongozi ni ushukuru kwamba wametuletea sasa hivi brand ya jezi ambazo nzuri, ziko vizuri, tumezipenda sisi kama mashabiki, na kikubwa niombe mashabiki kwamba wajae kwa wingi hiyo siku ya tarehe 19, wakate tiketi kwa wingi mapema, wavae jezi original, waje kwa wingi kusapoti timu yao na wasapoti kuanzia sasa hivi na siku zijazo. Na mimi watarajie tu mashabiki wa Simba na wanachama makombe zaidi. Timu ya ushindi.
Pamoja mwamba.
Hamna noma.
Jina nani?
Amadi Kambangwa.
Amadi.
Muuza jezi maarufu hapa Msimbazi, Kambangwa Junior.
Pamoja.
Pamoja sana.
Mchezaji wa kwanza kabisa Tanzania hii Kwenda Ulaya.
kwenda Ulaya. Ng'ambo.
Ng'ambo, Sunday Manara. Oh, unasema nini?
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na ninakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.